Eh.
Kamanda, mimi nilikuwa nataka nikuulize swali. Kikawaida trafiki anapomsimamisha mtu, cha kwanza anaanza atakusalimia, habari yako, kwema kwema, naomba leseni yako.
Ni sahihi kabisa.
Mhm.
Anaomba leseni ili ajue kwamba anayeongea naye ni dereva au sio dereva.
Mm.
Mm.
Na akishaomba leseni yako anakueleza kwamba nakukagua kitu fulani au umefanya kosa fulani.
Mm. Mhm.
Akisha kwambia hivyo, ina maana ya kwamba kama ni kosa ambalo, kwa sababu sisi tuna mandate tatu, kuna kuonya, kuelimisha na kuadhibu.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kama ataona ni kosa la kukuonya atakuonya, kama ataona ni la kukupa elimu atakupa elimu, lakini kama ni la kuadhibu atakuadhibu.
Mm. Mm. Mm.
Na udhamini wako kwenye ile kuandikiwa notification ili ulipe baadaye ndani ya siku 7 ni leseni, ile namba ya leseni pamoja na namba yako ya simu.
Mm. Mm.
Kuna mwingine sasa hivi kuna tabia ya madereva wengine, ukimwambia naomba leseni anakataa.
Mm.
Lakini akumbuke ya kwamba leseni bila polisi huwezi kuipata.
Wengi mimi naona.
Kwa hiyo ni mali ya serikali, ile sio mali yeye, amepewa tu dhamana ya kuitumia.
Mm. Unajua kwa nini dereva anakuwa mzito kumpa trafiki leseni yake?
Hapana.
Unajua ni kwa sababu gani?
Bado.
Kwa sababu inasemekana kwamba ukishampa tu trafiki leseni pap, lazima akuandikie.
Mkeka.
Lazima ule mkeka. Ndio maana sasa mtu anakuwa mbishi. Umesema hapo kuna kuonya, kuna kuelimisha na kuadhibu.
Kuelimisha na kuadhibu.
Sasa mara nyingi huwaga tunaanza na kuadhibu. Koplo, tuambie Koplo Godfrey, wewe mara nyingi unakuwa uko field.
Yes.
Umeshawahi kutoa elimu mara ngapi kabla ya kuadhibu?
Elimu kwa mtu ambaye amefanya makosa.
Yaani unakutana na mtu amesema hapa inspector kwamba kunatakiwa kuna kuonya, kuna kuelimisha, baadaye ndo kuna adhabu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukamuelimisha ukamwambia nenda. Unaweza ukampa elimu ukamwambia nenda. Lakini nyinyi mnakimbilia chuma nipe nani mkeka. Titi tena ukishachukua kale kama mashine unaenda kule unataka habari naye ndio anaanza kuhangaika huko. Unakuja na kale karatasi cheupe hichi hapa. Kwa nini?
Labda kwa majina ni Corporal Godfrey.
Ndio.
Umesema kwamba askari anachukua
Leseni.
Listen.
ile leseni anakimbilia kuandika faini.
Mhm. Mm.
Sio kweli.
Ndio.
Ni kweli.
Hii imekaja. Okay, sawa tumsikie. Ehe.
Sio kweli. Kwa sababu gani?
Mm.
Askari anapokuwa anachukua leseni ni yake ni aweze kukagua. Unanielewa?
Ndio.
Niweze kusema kwamba leseni anapokuwa ipo kwa dereva,
Ndio.
na kwamba askari anapokuwa anahitaji anataka akague, yes, kujiridhisha kwamba huyu dereva, alafu madaraja ambayo yako kwenye leseni, je, huyu dereva anaendesha madaraja anayetakiwa?
Leseni kujiridhisha, je, ndio. Yeah. Yeah. Mm. Stahiki.
Yes.
Yaani kwamba ni wewe leo hii chobe.
Chombo chake na daraja lilonalo.
Yani
Mfano hapa Mr. Robert ana A, B na D, lakini utakuta ana A tu kwenye leseni, lakini pia anaendesha gari, lakini leseni inaonyesha ni motorcycle.
ndio. Ndio. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo dereva, askari ni ya kuchukua leseni aweze kufanyaje? Kukagua madaraja ambayo yako kwenye leseni.
Okay.
Je, hiyo gari alilonalo anaendesha ni daraja au ana sifa hiyo?
Yaani sasa na Robert sasa hivi mtu anaendesha Costa. Kwa sababu huyu haruhusiwi kuendesha Costa
Yes.
Haruhusiwi.
kabisa.
Huyu hapa
Yaani wewe huruhusiwi kabisa.
Hata haisi haruhusiwi.
Hata haisi huruhusiwi kuendesha wewe.
Hata Uber.
Lakini mafusofuso haya yanaendeshwa.
hapaswi kabisa.
Hata Uber. Fuso unaendesha.
Uber anaendesha.
Uber
Iko hivi
Uendeshi?
uendeshe.
hivi, iko hivi.
Uendeshaje sasa?
Ya, hauna daraja la, hamna.
Si hapa A B A A A A B D
A A B A B A B D E.
Hauna daraja la kuendesha gari yoyote ya kibiashara.
ya kibiashara.
Eh.
Lakini haya mafuso ya mchanga nini
Sasa ya
Yeah.
haya yanaendesha.
kuue tu kuna mifuso hiyo.
Kwa sababu na inakuruhusu.
Kwa hiyo tunaingia katika point ni kwamba kwa nini askari anakimbilia kuandika faini?
Mm. Ndio.
Ndio maana nimesema kwamba sio kweli. Mimi katika feed yangu tumekuwa tunatoa elimu usalama barabarani, hasa mtu anapokuwa amefanya makosa. Amefanya makosa, kitu cha kwanza unatakiwa muelekeze kwamba umefanya kosa fulani. Cha pili, atarudi kwako kwamba nimefanya kosa hilo kwa sababu hii hii na hii. Kama dharura yake ina msingi, basi unamuonya, anatembea. Mfano, mara nyingi tumekutana watu ambao labda anawahi hospitali au ana mgonjwa, amefanya makosa, amefanya hivyo kama dharura, lakini askari unakuwa unaangalia kwamba ni kweli anachokieleza Ni sahihi kabisa. Unamwacha anatembea, anaendelea na safari. Lakini vile vile kuna muda na mtu anafanya kosa la makusudi kabisa.
Ndio. Ndio.
Sasa akifanya makosa kwa makusudi, na unajua kabisa ni makusudi. Kwa hiyo unachukua leseni yake, unamwandikia faini, anaenda. Na kama afande alivyosema hapa, faini inaandikiwa ndani ya siku 7 mtu analipa. Baada hapo ni penalty.
Ndio.
Dhamana ya leseni kwamba ili mtu aweze kuandikiwa faini lazima leseni yake itumike.
Ndio.
Na itumike leseni yake, asitoe leseni ya mtu yoyote. Yule dereva anaendesha ndio aandikiwe faini na wala si mtu mwingine.
Ndio.